Naam, kama ni kwa mara yako ya kwanza kuweza kutembelea chaneli hii ya Fly Sport, nakusihi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usisahau kubonyeza kikengele kwa sababu utaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, ikiwa ni makala mbalimbali za wachezaji pamoja na makocha ambazo tutakuwa tukiziposti, utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata kwa sababu umeweza kubonyeza notification ambayo kila nikiposti taarifa yoyote ya kimichezo utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuipata. Naam, nisikupotezee muda. Leo tuangazie sababu ambayo ilipelekea kocha Fadlu Davids kuweza kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa siku ya jana rasmi Simba wameweza kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Fadlu Davids, raia wa South Africa, baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili na klabu hizo na baada ya kuweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kwa upande wa baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili, nazungumzia upande wa Fadlu Davids ambaye alikuwa ni mwajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama head coach, na upande wa mwajili Simba Sports Club waliweza kumalizana na rasmi kwenye ukurasa wa Instagram wa Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuposti taarifa kwa umma kuwa kujulisha umma kuwa Simba Sports Club tayari imeweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili dhidi ya mwajiriwa wao Fadlu Davids. Tuweze kuangazia kwa undani zaidi ni ipi sababu ambayo ilimpelekea Fadlu Davids kuweza kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wengi wamekuwa wakizania kuwa ni mwenendo mzima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokuwa na mwenendo mzuri. Ukiangalia kwenye michezo minne ambayo Fadlu ameweza kuipoteza akiwa na Wekundu wa Msimbazi Simba, michezo ya dabi, wengi wakizania kuwa ndio sababu kubwa ambayo imeweza kumuondoa. Tukiweza kuangalia kwa undani zaidi, baada ya Simba Sports Club kuweza kuposti hiyo taarifa ya kuweza kuachana na Fadlu Davids, upande wa pili klabu ya Raja Athletic Club ya pale Morocco nayo iliweza kuthibitisha au kuweza kumtambulisha rasmi Fadlu Davids kuwa kocha wao mpya. Fadlu Davids, sababu ambayo imemuondoa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kwenda kwenye kikosi cha Raja Athletic Club ni ofa kubwa ambayo Waarabu hao waliweza kuweka mezani na kumshawishi aweze kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili aweze kujiunga na klabu hiyo ya pale Morocco. Pia ukiangalia sababu nyingine ambayo huenda imeweza kumvunja moyo Fadlu Davids ni baada ya mechi ya dabi ya tarehe 16 ambapo Simba aliweza kupoteza kwa majini ya bao 1-0. Mashabiki wa Simba walishindwa kuvumilia, wakaweza kuonyesha hisia zao za waziwazi baada ya kwenda kwenye akaunti rasmi ya Fadlu Davids na kuweza kumtumia meseji za matusi na kejeli kiasi ambacho kiliweza kumuumiza sana Fadlu Davids. Na ukiangalia ofa kubwa ambayo alikuwa ameipata kwenye klabu ya Raja Athletic Club ya pale Morocco, aliamua kuchukua uamuzi wa kuweza kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kwenda kwenye klabu ya Raja Athletic Club. Pia Fadlu alikuwa anatambua kuwa anaachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kulikuwa na migogoro ambayo ilikuwa inaendelea dhidi yake yeye pamoja na wachezaji wake. Tuangalia bifu ambayo alikuwa nayo dhidi ya Jonathan Sowah kwenye baada ya mchezo pia kumalizika kule Gaborone ambao walicheza na Gaborone kule Botswana. Steven Mukwala walikuwa wakijaribu kumwelekeza kocha au kumweleza kocha kipi kinachoendelea, lakini Fadlu Davids alikuwa hawajibu. It means alikuwa ameweza kumalizana na Simba na hakutaka kuweza kuendeleza au kuwa na mazungumzo ya namna yoyote. Kwa maana hiyo kuachana na ofa ambayo Fadlu Davids aliweza kuipata kwenye klabu.